Yesu msulubiwa ni rafiki ambaye hakuogopeshi wala hatakuacha. Mtumainie yeye na mbingu ni yako. Leo tarehe 23 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Yosefu wa Cafasso, Padre. Yosefu wa Cafasso alizaliwa tarehe 11 mwezi Januari mwaka 1811 katika familia ya wazazi wa Chamungu kule Castelnuovo, Italia. Akiwa mtoto walimuita mtakatifu. Ingawa alikuwa makini, alikuwa na vipaji, uwezo na moyo wa ibada. Alipewa daraja la upadre akiwa na umri wa miaka 22 kwa ruhusa maalum. Aliteuliwa kuwa mlezi katika seminari ya Torino na baadaye mwalimu wa seminari hiyo. Padre Cafasso alikuwa lulu ya mapadre wa Italia, ingawa alikuwa mdogo kwa umbo, aliyedumaa kiasi, lakini alikuwa baraka kubwa sio tu kwa mapadre na watu wa Torino, bali pia kwa ulimwengu mzima, kama kiongozi wa kiroho wa mtume wa matendo ya upendo ya Mtakatifu Yohane Bosco. Mapadre, maaskofu, wafalme na wafanyakazi walifika kwake kwa maungamo, na maelfu ya watu wa kada zote walifaidi matunda ya kiroho kwa mafungo yake. Yosefu wa Cafasso aliguswa sana na maisha ya Mtakatifu Yosefu wa Cottolengo ambaye ni baba wa yatima, maskini na wanaoteswa kwa namna mbalimbali, na alianzisha nyumba ndogo ya msaada wa kimungu. Hiyo alianzisha ili kuweza kuwasaidia wahitaji. Yosefu alifariki tarehe 23 mwezi Juni mnamo mwaka 1860. Alitajwa mwenye heri mwaka 1895 na akatangazwa mtakatifu mwaka 1947. Katika homilia yake kumhusu Yosefu wa Cafasso, Papa Pio wa 12 aliwaomba mapadri wote wajifunze kutoka kwake. Hakuchoka kufanya utume wake. Alikuwa mvumilivu, mwema na zaidi ya yote mtu aliyesali daima, kwa kuwa kazi ya mwanadamu ni bure kama haina baraka ya Mungu. Papa alisema Mtakatifu Yosefu Cafasso alikuwa zawadi ya Mungu kwa kila mtu kwa malezi na utakatifu wa maisha yake ya kipadri. Hakuna mtu ambaye amewachia mapadre mfano bora katika karne ya 19 na 20 kama yeye. Amewasaidia na kuwaokoa mapadri kutoka katika uzushi ulioenea kuwa mtu anaweza kupata wokovu kwa jitihada zake mwenyewe bila neema ya Mungu. Padre Cafasso alisisitiza sana kwamba tunapaswa kulitetea kanisa, kuwa waaminifu katika wito na utume wetu, na kutambua kuwa utakatifu wa mapadre ni utakatifu wa waamini. Cafasso aliwavuta watu wote, watoto, vijana, wazee, maskini na matajiri. Watu wanapaswa kuwaamini mapadri wao na mapadri wanapaswa kuwavuta watu kwa maisha yao ya uchaji kama Mtakatifu Yosefu wa Cafasso. E Mtakatifu Yosefu wa Cafasso, Padre, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.